Leo tumefunga safari ndefu sana kwenda kwa mkulima mwenzetu ambaye anapatikana katika mkoa wa Lindi, na yeye anajihusisha zaidi na kilimo cha tunda ambacho ni kilimo adimu sana katika nchi yetu, na naamini katika mkoa wetu wa Lindi huyu mkulima mwenzetu atakuwa yeye ni wa kwanza kwa kuendesha kilimo hiki.
Wewe mwenyewe mhusika mkuu ndio unatakiwa uwe simama kidete. Na wao wanajua kabisa mzee mwenyewe yupo hapa. Na sio wa kumbabaisha, wa kumwogopea. Kwamba anajua kila kitu. Sasa kuna watu wengine wanastaafu ndio wanaanza kwenda kujifunza sasa. Sasa ndio wanakutana na mtu mjeuri. Maki anakunyosha, mnakula wote pension.
Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ. Kama kawaida tunawaambiaga siku zote FAM-TZ hatuboi wala hatupoi. Na leo hii tumekuja hapa kwa mkulima mwenzetu hapa, mfugaji mwenzetu pia, na leo nimekuja kuonyesheni shamba darasa. Shamba darasa hili linahusiana sana na kilimo cha dragon fruit. Yaani haya ni matunda ya dragon, ni matunda ambayo yana gharama kubwa sana na matunda ambayo yana virutubisho vingi sana vya kutosha. Na hili ndo kama shamba lenyewe kama mnavyoliona hapa. Na hapa tupo katika maandalizi ya kuandaa dragon zetu, kwamba dragon kama unavyoziona hapo zimeshaelekea kukua, na hapa ndio tunaandaa miti yake kabisa kwa ajili ya dragon zetu. Zikishaanza kukomaa zianze kutokezea hapa, na hizi zitapanda, zitatokea upande wa pili na zitaanza kuleta matunda. Mwanzo mpaka mwisho, baki na sisi na FAM-TZ upate elimu zaidi kuhusiana na kilimo hiki cha dragon fruits.
Zao hili la dragon ni zao adimu sana katika nchi yetu ya Tanzania, ila pia zaidi katika mikoa yetu ya kanda ya kusini, na tumeshazoea kuliona zao hili wakilima wenzetu nchi mbalimbali ikiwemo South Africa, Kenya pamoja na Uganda. Wenzetu kidogo wameshaanza kupiga hatua ndefu zaidi katika kilimo hiki cha zao la dragon. Ila pia kwa Tanzania kidogo ambao wanajihusisha na kilimo hiki ni mkoa wa kaskazini, mikoa kama ya Arusha, wao kidogo wameshaanza kulima zao hili na kuendelea kujipatia faida mbalimbali kutokana na hili zao la dragon. Zao hili la dragon ni zao ambalo lipo katika jamii ya mimea ya cactus. Ni mimea ambayo kwa jina lingine ambao hawajafahamu cactus, wengine wameshazoea kuita mtakalang'onyo ama ulimi wa ng'ombe. Kwa hiyo hata hii dragon ni moja ya aina hiyo ya jamii ya mazao hayo. Na kuna aina mbalimbali za hizi dragon. Kuna dragon ambayo inaitwa white dragon ambayo ni dragon nyeupe, ila pia kuna yellow dragon na red dragon. Haya yote ni matunda ya dragon. Na kwa wale ambao bado wanahitaji mafunzo ya ufugaji wa sungura wa kisasa, mafunzo yanaendelea na kwa gharama ile ile tulioitangaza ya shilingi 5,000 tu ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo mafunzo haya tunasema yatakuwa mafunzo endelevu zaidi. Kwa yeyote anayehitaji mafunzo haya anaweza akatucheki kwa namba yetu ya simu ya 06 23 19 12 38. Ila tunaomba pia support yako ya kusubscribe channel yetu ya FAM-TZ, kutusaidia kushare ama kusambaza video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii, ili chaneli yetu izidi kukua zaidi na mafunzo yawafikie wenzetu ambao wanahitaji mafunzo haya kwa wepesi zaidi. Tukija katika faida za tunda la dragon ama kwa jina lingine tunaweza tukaita pitaya. Tunda la dragon lina virutubisho vingi sana ambavyo kuna vitamini mbalimbali pamoja na madini. Na tunda hili la dragon ni tajiri sana wa vitamini C, vitamini B1, B2 pamoja na B3. Ila pia madini ambayo yanapatikana katika tunda hili la dragon, kuna madini ya chuma, madini ya calcium, magnesium pamoja na phosphorus. Ila pia tunda hili la dragon lina protini kwa mbali sana pamoja na fiber. Ukiangalia virutubisho hivi vyote ni virutubisho muhimu sana katika afya bora ya mwili wa binadamu, kwa sababu virutubisho hivi vinahitajika sana katika mwili wa binadamu ili mradi kutengeneza kinga iliyokuwa bora katika mwili. Na raha ya mmea huu wa dragon unaishi katika mazingira mbalimbali, na Mmea wa dragon unaweza ukaupanda kwenye hali ya hewa ya joto kuanzia sentigredi 20 mpaka 35. Kwa hiyo ukiangalia na hali ya hewa iliyokuwa katika nchi yetu kwa ujumla, tuna uwezo wa kuumiliki na kuupanda huu mmea wa dragon, na sisi tukapata kuendelea kujipatia maokoto zaidi kutokana na huu mmea wa dragon. Na mmea wa dragon, tukija katika swala la upandaji wake, huu mmea wa dragon unapandwa sana kwa kutumia vikonyo. Yaani kama unavyoona hiyo dragon unakatwa kama ulivyokuwa hapo, kiukata huu ndio unaupanda. Sababu ukiupanda hivi ndio utatoa nafasi nzuri sana na utakuwa kwa haraka zaidi, tofauti na utakavyopanda mbegu yenyewe. Na kuanzia kuupanda mpaka kuja kuvuna mazao yako ya matunda ya dragoni unachukua kwa muda wa miezi 10 mpaka miezi 12, manake kwa muda wa mwaka mmoja. Na haya matunda ya dragoni yanapoanza kuzaa, kila yanapozidi kukua zaidi, miaka inapozidi kwenda mbele zaidi, na huu mmea ndio unazidi kuzaa matunda mengi zaidi, kwa sababu mche mmoja wa tunda la dragon lina uwezo wa kubeba matunda 20 mpaka matunda 150. Kwa hiyo kila unavyozidi kuzeeka au unavyozidi kukua zaidi, na huu mmea ndio unapata kuongeza matunda mengi na yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo na ukiangalia hata katika uhudumiaji wake, huu mmea hauhitaji maji mengi, unahitaji maji machache sana katika kulea kwake huu mmea. Kwa hiyo unaweza ukajiandalia ratiba yako mwenyewe iliyokuwa vizuri, kwamba kwa wiki ukawa unamwagilizia maji mara mbili tu, Jumatatu na Ijumaa. Wakati huo mimea yako itaendelea kukua vizuri kabisa na ukapata faida iliyokuwa vizuri. Na tukiangalia kwenye soko sasa hivi, zao la dragoni ni zao adimu sana na linahitajika sana. Na ukienda mfano katika masupermarket mbalimbali, unakuta kilo moja ya dragoni inaanzia kucheza katika 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unapata faida iliyokuwa vizuri zaidi. Na tunda moja la dragoni, kama huo dragoni utaulea vizuri, unakuta kwamba tunda moja linafika kuanzia gramu 200 na kuendelea. Kwa hiyo inaweza ikafika paka lingine gramu 800. Kwa hiyo inategemeana na wewe mwenyewe utavyoulea vizuri. Kwa kifupi, ni zao ambalo tuna uwezo tukalilima na tukapata faida nalo. Kwa hiyo tunazidi kuhamasishana zaidi katika mkoa wetu wa Lindi na kanda ya kusini kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla. Maana yake sisi watu wa kusini tayari tulishajiwekea zaidi zao letu kuwa ni korosho na ufuta tu, pamoja na mazao mengine kama miogo. Kwa hiyo hili pia ni zao mojawapo ambalo tunaweza tukalilima na tukajiingizia kipato na tukazidi kutangaza zaidi mkoa wetu wa Lindi na wananchi kwa ujumla, tukapata kujiinua kiuchumi. Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ na muendelee kusubscribe na kulike. Asanteni sana.